Bana, tuziangazie taarifa za muhimu siku ya leo kuhusu Red Devils Manchester United, lakini usisahau kwenda mjini na usafiri wa kimtandao unafahamika kama Twende Ride, usafiri wa gharama rahisi kabisa. Nenda App Store, nenda Play Store, download application yao, install kwenye simu yako, alafu utakuwa na request usafiri kwa gharama rahisi kabisa. Twende na Twende Ride. Tuziangazie taarifa kubwa kuwahusu Devils siku ya leo. Baada ya nyota wa Kireno Rafa Leao kutangaza kwamba ataondoka AC Milan katika dirisha hili la sama, Manchester United wameanza kuhusishwa na usajili wa Rafa Leao, na hii inakuja baada ya Rafa kusema huwa anafuatilia Premier League hususan Manchester kwa sababu idol wake Cristiano Ronaldo alichezea kwenye klabu hiyo. So kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinahusisha na Rafa Leao kujiunga na Manchester siku ya leo, ikichagizwa na yeye kauli yake, lakini pia inajumlishwa na kile ambacho kimekuwa kikielezwa kwamba Manchester watatafuta winga wa kushoto, na mara nyingi Rafa amekuwa akicheza kama winga wa kushoto akifanya vizuri na klabu ya soka ya AC Milan. Kwa hiyo Mreno huyu anahusishwa na Manchester, na kwa mujibu wa Transfermarkt anasema thamani yake ni paundi milioni 45 mpaka 70. Ni kitu ambacho Manchester wanaweza kukiafford kuweza kumpata mchezaji huyu ambaye kiukweli ni moja kati ya wachezaji bora sana. Na siku ya leo ukiangalia vyanzo vingi sana vimeweza kumhusisha Rafa Leao na kwenda United. So sijue mwana Manchester unafikiria ni moja kati ya maingizo sahihi, na nimeona mjadala ukiendelea kwamba je, Rafa atafaa kwenda United? Hii ni moja kati ya taarifa ambazo imekuwa kubwa sana leo kuhusu Devils na kumhusu Rafa Leao Mreno ambaye anacheza pale AC Milan akihusishwa moja kwa moja na Manchester United. Lakini tukisalia hapo kwenye upande wa kushoto wa winga ambako Manchester watasajili winga mmoja kwenye dirisha hili, inaelezwa Manchester wanaangazia hali inayoendelea kwa kiungo huyo, kiungo wa kushoto wa klabu au winga wa kushoto wa klabu ya soka ya PSG, huyu si mwingine bali ni Bradley Barcola ambaye kuna wakati alikuwa anahusishwa na Manchester, lakini leo taarifa yake imerejea tena kwamba Manchester wanaangazia nini kinaendelea kati ya Barcola na klabu yake ya soka ya PSG ili kuona kama wanaweza kumsajili. Barcola ni moja kati ya vijana bora, lakini amekuwa hana nafasi ya moja kwa moja katika klabu ya PSG kwa sababu ya ubora ya wachezaji waliopo ndani ya PSG. Hivyo taarifa zinaeleza Manchester wanaangalia nini kinaendelea ili waone namna gani wanaweza kupata huduma ya kumsajili Barcola kutoka kwenye klabu ya soka ya PSG. Utaniwia radhi, leo mwanga sio mzuri, niko chimbo hivi, kwa hiyo kuna vitu naweza zisiende sawa sana, lakini tutazipata update zote muhimu kuhusu Devils. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele sana siku ya leo kumhusu Barcola. Lakini kuna taarifa ya muhimu pia na kubwa kumhusu Ederson kutoka Atalanta. Manchester walikuwa wamefinalize makubaliano na mchezaji tayari. Sasa taarifa za leo ni kwamba Manchester wamezungumza na Atalanta na wanataka kumchukua Ederson kwa dau pungufu la karibu paundi milioni 34, huku vyanzo vingine vikisema milioni 38. Na kwa mujibu wa Fabrizio Romano ni kwamba Manchester wanataka kupata saini ya Ederson kwa dau pungufu kutoka Atalanta. Hapo hapo pia inasalia kuna vyanzo vingine wanasema deal limekamilika. So taarifa ya Ederson ni hiyo kwamba Manchester wanataka kuangalau wapate punguzo ili kuweza kukamilisha usajili wa kiungo Ederson kutoka kwenye klabu ya Atalanta. Kwa mujibu wa Fabrizio kwamba huenda likapungua, na wengine wanasema kwamba litakuwa 34 mpaka 38, tofauti na ile bei ya awali ya 40 na 40 mpaka 45. So hizi ni taarifa ambazo zipo na wengine wanatuambia kwamba deal done. Kwa hiyo na nimeona taarifa kutoka Manchester Evening wanasema hakuna kitu ambacho kitazuia season ijayo Ederson kuvaa jezi ya Manchester United. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo pia siku ya leo inaendelea kuzungumzwa na imepewa kipaumbele na vyanzo vingi vya habari, na tutasubiri kuona nini kitatokea. Tutaendelea kupeana taarifa nyingi kuhusiana na usajili wa Ederson, lakini it's almost deal done na Ederson atajiunga na Manchester United. Lakini ukiachana na hilo, Manchester watatafuta mshambuliaji kama ambavyo tunafahamu kuelekea dirisha kubwa, Manchester inaelezwa watatafuta mshambuliaji sasa. Matias Fernandez Pardo kutoka kwenye klabu ya nchini Ufaransa na anacheza soka Ufaransa kwenye klabu ya Lille, anahusishwa na Manchester United. Ni mshambuliaji kinda wa miaka 21. Inaelezwa kwamba Manchester wanavutiwa naye bwana Matias ambaye alikuwa na wakati mzuri kwenye Ligue 1 msimu huu, alifunga magoli 8 na akitoa assist 5. Huyu ni mshambuliaji ambaye sasa Manchester pia inaelezwa wanamwangazia kwa ukaribu kuona namna gani anaweza kupatikana. Kumekuwa na taarifa mbalimbali kwamba Manchester inahitaji kutafuta mshambuliaji mwenye uzoefu zaidi. Sasa hii taarifa nimeona ni kijana mdogo ambaye wanasema ni moja kati ya vijana bora barani Ulaya ambaye anahusishwa na United. Kwa hiki ni kitu kingine ambacho kinaendelea siku ya leo, lakini tunafahamu pia kuna jambo wanasema ku rebuild team. Kuna maelezo kwamba kuondoka kwa Rasmus Hojlund, kuna taarifa ya kuondoka kwa Marcus Rashford ambaye taarifa za leo ni kwamba Marcus bado anataka kubakia kwenye klabu ya soka FC Barcelona licha ya usajili wa Anthony Gordon. Sasa wanasema kuondoka kwa Rashford kama ataondoka, kuondoka kwa Rasmus pamoja na Joshua Zirkzee anatarajiwa kuondoka. Manchester inataka kufanya rebuild kwa kutafuta wachezaji ambao ni wazoefu. Hivyo leo kutoka Caught Offside wanatuambia Manchester bado inaangalia uwezekano wa kumpata Jean Philippe Mateta, mshambuliaji wa Crystal Palace. Anahusishwa sana kwenye swala la kuja kufanya rebuild ya United. Lakini mbali na hapo kunaelezwa kwamba mkongwe Roberto Lewandowski ni mtu mwingine ambaye Manchester wanamwangazia sana katika swala la kuja kujenga timu, kuboresha quality ya timu, lakini pia experience, kwa sababu wanahitaji quality na experience, na Roberto Lewandowski ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kufanya hivyo. Lakini Roberto Lewandowski, Jean Philippe Mateta anatajwa hapo. Linarejea tena jina la Nigeria Victor Osimhen ambaye dirisha lililopita alikuwa ni mtu aliyezungumzwa sana, so ni mtu mwingine ambaye anatajwa hapo. Jean Philippe anatajwa hapo, Victor la pamoja na Roberto Lewandowski. So hawa ni watu ambao wanatajwa zaidi kwa sasa kama wanaweza kuhusishwa na usajili wa kuja kuboresha klabu ya soka Manchester. So kutakuwa na dirisha busy sana kwa taarifa zilizopo kwenye klabu ya Manchester United, na inasemekana viongozi wa Manchester wanapambana kuhakikisha dili ambazo wachezaji wanaoenda World Cup wao wamefikia makubaliano kabla ya wachezaji hao kuanza michuano ya kombe la dunia. Lakini kwa wale ambao timu zao haziendi World Cup wataendelea na michakato ya usajili mpaka kukamilika. Hivyo dirisha lijalo ambalo litaanza huu mwezi wa sita na muda umekaribia wa dirisha kufunguliwa, ni dirisha ambalo linatarajiwa kuwa busy zaidi kwa klabu ya soka ya Manchester United. So usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini usiache kwenda mjini na usafiri rahisi kabisa unafahamika kama Twende Ride. Nenda App Store, nenda Play Store, download application yao, alafu ukishamaliza kudownload ni install, mambo yanakuwa fresh kabisa. Chao.